Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Imam Mohamed Malina, chaneli ambayo inaendelea kukupeni faida katika sehemu ya kujikinga, kuishi kisuna, chaneli ambayo inatutoa katika upotovu, katika ushirikina, katika kutegemea watu biidhnillah. Tunakuombeni sana mtusapoti kwa kusubscribe channel hii. Na pia sio vibaya kwa wale ambao mtakuwa na sadaka zenu pia kutusapoti. Namba ya simu iko hiyo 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 ambayo ina WhatsApp. Ukitumia hiyo basi sadaka itafika, kwa sababu kuna watu wanakuahidi, shekhe, kwa kweli nimepata faida, mimi nataka nikutumie sadaka, namba gani hivi na hivi. Basi mtumie namba hiyo hapo juu, na wale mnaofaidika pia si vibaya kuwa mnasambaza pia kwa watu wengine pia wapate faida. Leo nakuleteni mada ambayo inasema aya mbili hizi, ukitumia aya mbili hizi ni kinga ya usiku, yani ni kinga ya madhara ya usiku. Madhara yote ya usiku ni hizi aya mbili ambazo nakuja kukufundisha hapa. Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni mambo yote. Waislamu tuitumie Qur'ani kwa ajili ya faida ya maisha ya dunia na maisha ya akhera. Vinginevyo sasa tutatumia vitu, tutamwacha Allah subhanahu, tutamwacha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaishi tunavyotaka sisi, tutamshirikisha Allah, tutategemea vitu. Waislamu wengi wametegemea vitu, ndio wanakuja kufeli sasa siku ya Kiyama. Allah tunusuru sana, tusiwe miongoni watakaofeli, tuwe miongoni mwa wale ambao tutafaulu. Hadithi ni hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Wiqayatu Insan min aljini wa Shaitan, ni kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashetani wa kibinadamu. Shekhe huyu kaeleza kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kinga namna gani tukao ujikinge. Tunasema nunueni vitabu kama hivi, ni vitabu ambavyo vitakufanya uwe strong, vitakufanya umalize vizuri bila ushirikina katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa katika maeneo mbingu ya saba. Ni watu ukifa, Muislamu ukifa hali ya kuwa wewe sio mshirikina, hata kama utakuwa umekosea, basi Allah kuna favor ambayo utaingia katika moto, lakini baadaye atakutoa. Lakini wale ambao watakufa washirikina hawakutubu kabisa, au motoni hawatotoka kabisa. Kwa hiyo dua hizi ni muhimu sana Waislamu tujifunze kusema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema, hajatufundisha vitu kujikinga kwa vitu, ametufundisha kusema. Kwa ndugu zangu, hizi ni aya ambazo ni za mwisho katika Suratul Baqara, ambayo ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qaraa bil ayatayn min akhir Suratul Baqara fi lailati kafatahu, rawahu aljamaati. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi akitueleza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akitueleza kwamba man qaraa bil ayatayn min akhir surati al-Baqara, mwenye kusoma aya mbili katika aya mbili za mwisho katika surati al-Baqara fi lailati, katika usiku, kafatahu, zitamtosha na kila kitu, kila kitu kabisa, bimaana ulinzi nini nini, kila kitu zitakutosha aya hizi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumieni aya hizi mbili za mwisho ambazo zinaanza A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Dua kubwa kubwa hizi aya mbili hizi. Hizi aya mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam akushushiwa na Jibril katika mgongo wa ardhi. Hakuna katika aya ambazo Mtume salama alizipata wakati amekwenda safari ya Al-Isra wal Miraj, alipata zawadi hizi na Jibril wakati anampa anamwambia hizi ni Allah kakupa nuru mbili, nuru mbili hizi, nuru mbili ambayo ni Suratul Fatiha na aya mbili za mwisho katika Suratul Baqara. Hizo ni nuru mbili, nuru mbili. Sasa wewe unadhani ni aya ndogo, aya za kuchezea? Ni aya ambazo ukitumia lila kukasoma usiku, ukazisoma tu ukamaliza kuzisoma kafataa za kutosha, sawa. Lakini hizi aya pia Mtume salama anaambiwa, Jibril anamwambia lantakara bi arfi minhuma illa utwita, kwamba utasoma herufi katika, hautasoma herufi katika aya hizo isipokuwa Allah atakupa. Bimaana ukiwa na shida yako anza basi na kusoma hizi, alafu ukimaliza kusoma sura hizi alafu omba dua. Sura aya zenyewe mbili zina dua karibu takriban saba zipo hapo. Saba. Saba. Kwa hiyo kama aya Mtume sasa anaambiwa hizi aya mbili ni nuru. Aya mbili hizi utozisoma herufi zake katika hizi nuru mbili, bi maana Suratul Fatiha na hizi aya mbili za Suratul Baqara, kwamba utosoma hizi katika hizo utosoma maneno hayo, maneno yake hayo, herufi zake utosoma, isipokuwa Allah atakupa. Anaambiwa Mungu atakupa unachokitaka, ndio maana yake. Kwa hiyo ni aya mbili hizi ambazo zisome wewe Muislamu, usilale usiku hujasoma aya hizi. Wengine wanang'ang'ana sura ndefu sawa, mpaka zinawatia uvivu, wengine hata wamalizi. Lakini hizi ukisoma hizi, Mtume sasa anasema kafatao, zitakutosha kabisa kabisa kabisa. Ni fupi na zitakutosha kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, na nimesema kwamba hizi zina dua takriban saba. Ukisema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kulluna amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir rabbana la tu'akhidhna in nasina akhtana. Ya kwanza hiyo, rabbana wala tahmil alaina isra kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ya tatu, wa'fu anna. Ya nne, waghfir lana au warhamna. Ya tano, warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Saba. Ina sura, ina dua saba. Kwa hiyo ni dua muhimu muhimu. Hata ukiwa na jambo lako lolote Waislamu, nakupeni faida leo. Ukiwa na shida yoyote, soma sura hizi, soma aya hizi, aya mbili za khawatimi al-Baqara, khawatimi fi al-Baqara. Someni aya za mwisho katika Bakara, someni hizo aya za mwisho, aya mbili hizo. Una jambo lako lolote, unaona hili jambo ni gumu. Sasa we kama Jibril anamhakikishia Mtume salama, hizi umepewa ni nuru mbili. Ndio maana leo sisi hatuanzi dua mpaka Suratul Fatiha. Suratul Fatiha inasoma, ndio mambo mengine yanafanywa. Jambo lolote kufanyika inasoma Suratul Fatiha. Ni nuru mbili. Mtume salama alipewa na Jibril kutoka kwa Allah, na mabezi nuru mbili. Utasoma herufi zake, utozisoma herufi zake, isipokuwa Allah atakupa katika unachokitaka. Tuzitumie hizi aya mbili. Waislamu wamezoea kuaminishwa vitu, Waislamu wamezoea kuaminishwa watu, fulani ndio anaweza, huyu ndio sharifu, huyu ndio nani, huyu ndio shekhe mkubwa, huyu ndio, mmeaminishwa hayo. Lakini kumbe una